Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ni kubonyeza hapo chini neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kuhabarika, kuweza kupata taarifa zetu popote pale ambapo zinapoweza kukufikia. Bana, pia fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Maoni yako ni muhimu kabisa, ukiniachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment, kama ilivyo kawaida yetu tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Bana, klabu ya Yanga unafahamu kabisa kwamba iko pale Afrika ya Kusini na tayari wamecheza mchezo wao ule ambao wa kwanza katika ile Mpumalanga Cup ambayo walienda pale Afrika Kusini kwa ajili ya mechi ya kirafiki, na Yanga walipoteza kwa bao moja kwa mabao mawili kwa moja, huku Augsburg wakiondoka na ushindi katika mchezo huo. Sasa kuna mengi ambayo yaliweza kujiri kuhusiana kile ambacho kilichoweza kutokea katika mchezo huo, wengi wakija na mambo kadha wa kadha, lakini moja kati ya taarifa kubwa ni kuhusiana na hali ama taarifa kutoka katika viunga vya klabu ya Yanga juu ya beki mpya Chadrack Boka ambaye aliumia dakika zatu baada ya kuweza kuingia katika mchezo huo. Inaelezwa kwamba taarifa kutoka katika kambi ya timu ya Yanga iliyopo Afrika ya Kusini inabainisha kuwa kwamba beki wa kushoto ambaye ni Chadrack Boka anatarajiwa kuweza kufanya vipimo vya MRI kufahamu ukubwa wa jeraha lake. Boka ambaye amejiunga na timu ya Yanga hivi karibuni alipata maumivu katika mchezo wa jana wa Mpumalanga Cup dhidi ya FC Augsburg uliochezwa katika uwanja wa Mbombela uliopo mjini Mpumalanga nchini Afrika ya Kusini. Lakini Ally Kamwe akitoa taarifa ya majeraha ya Boka ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga amesema beki huyo ameumia misuli ya nyonga. Chadrack Boka amepata maumivu ya misuli ya nyonga. Uchunguzi wa awali wa madaktari wetu wanafikiria inaweza kuwa jeraha la kati la msuli wa nyonga, ambapo anatarajiwa kufanyiwa vipimo zaidi ikiwemo na MRI ili kuthibitisha ukubwa wa jeraha lake, ambapo Ally Kamwe ameweza kuzungumzia juu ya hiko ambacho kinakwenda kutokea kwenye kile kinachoitwa kwamba ni kujua namna gani ya kuweza kubaki na beki huyo ama itakuwa ni aje pindi ambapo watakapoweza kumhitaji, labda je, itakuwa ni kwa mara nyingine tena atakosekana katika michezo inayokuja ama itakuwaje, lakini tutakwenda kujua. Kwa Yanga inayoshikilia mataji ya ligi kuu na kombe la shirikisho kwa msimu mitatu mfululizo imesajili beki ambaye alikuwa ni Chadrack Boka, Clatous Chota Chama aliyekuwa Simba na Duke Abuya aliyekuwa Singida Big Stars, huku eneo la ushambuliaji kukiwa na Prince Dube kutoka Azam FC, Jean Baleke aliyewahi kuwa kuwaka pale wekundu wa Msimbazi. Nyota hao wanaungana na kipa Diarra yao, Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Kennedy Musonda waliokuwepo msimu uliopita. Hivyo Gamondi atakuwa anataka kujibu mapigo ya Faldu ya kushuka na nyota wa kigeni watupu. Basi eneo la beki wa kati ndio atakuwa mapengo, kwani haitakuwa na namba 4 wala 5 baada ya Gift Fred kuondoka na kikosi hicho. Langoni Yanga itaanza kama kawaida na kipa namba 1 ambaye ni Djigui Diarra, beki wa kulia akiwa ni Attohoula Yao Kouassi, huku kushoto akisimama Boka, lakini italazimika kuwaingiza Bakari Mwamnyeto, Dickson Job au Ibrahim Bacca kucheza beki ya kati. Kwa eneo la kiungo Gamondi ana mashine za maana kama Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama na Abuya, japo atalazimika mmoja kumwanzisha benchi ili kupata uwiano mzuri, huku katika eneo la mbele la ushambuliaji anaweza kumtumia Aziz Ki na Dube, huku Baleke na Musonda kuanzia benchi au kinyume chake, kwani katika eneo hilo kama ilivyo kwa kiungo kimejaa mafundi watupu kumrahisishia mambo. Ukiweza kuwatizama watu kama kina Clatous Chota Chama wakiweza kukipiga kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, unaona bana. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na moto ambao aliweza kuuwasha ama kuuwasha Andabwile. Sidhani kama Azizi Andabwile aliwaza kuwa katika siku za usoni angecheza na kiungo mkabaji aliyecheza soka ya timu ya taifa ya Ujerumani. Hapa anazungumzia Anmel Maile ambaye walicheza naye kule katika mashindano ya Augsburg, yani kwamba kutarajia kuweza kukiona kitu kama hicho kikiweza kutokea, na ndio maana umeweza kuona aliuwasha kweli kweli katika namna ambavyo ilivyokuwa. Lakini watu wengi walikuwa wanazungumzia kwamba Yanga wamecheza na timu ambao ni Augsburg hiyo, wachezaji waliocheza walikuwa ni wachezaji wa kikosi cha pili, kwamba sio kikosi cha kwanza. Nimeshangaa kuona mchambuzi kama Legend Shafi Dauda akisema ya kwamba Yanga wamecheza bila yani walicheza mechi hiyo na wachezaji ambao sio kikosi cha kwanza. Alisema kikosi cha Augsburg kilianza na mchezaji mmoja pekee, yani first 11 dhidi ya Yanga. Sio kweli, kuna wachezaji ambao wameanza na wanaanza katika ligi ya Ujerumani wakicheza na Augsburg pale, wakicheza pale Augsburg na wamecheza katika mechi hiyo ya Yanga. Na ukitizama ukifuatilia vikosi utaweza kujua kabisa kwamba kuna watu wanafanya tafiti bila kufanya research. Unaona bana. Hatimaye Lameck Lawi ameenda zake huko Ubelgiji kukamilisha dili lake la KRC Genk, ambapo inaelezwa kwamba anakwenda kucheza huko kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo utaweza kushuhudia mambo yakiweza kutokea. Lakini niko hapa nathibitisha kwamba striker Heritier Makambo raia wa Kongo atacheza ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Bado utaenda kufahamu kwamba ni ligi gani ambayo atakwenda kucheza. Hapa nazungumzia huyu mwamba Heritier Makambo Ebeneza. Kwa hiyo ukubwa wake utakapoenda kuona akiweza kuwasha ndani ya kikosi cha Yanga, cha ligi kuu yoyote hapa, katika timu zote za ligi kuu utaweza kushuhudia akiweza kucheza, sio Yanga kama nilivyosema. Asilimia 95 ya wachezaji wapya wa Yanga wamecheza vizuri, na ndio maana uliweza kuona walibadilishwa katika kipindi cha pili. Alianza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili akafanyiwa mabadiliko. Chama ni Chama pekee ndiye bado kidogo hajaelewana na wenzie juu pale, akijua jinsi ya kucheza nao itakuwa ni tishio zaidi. Ukiweza kushuhudia kina Azizi Andabwile waliweza kuona namna gani ambavyo walitisha kweli.